Rajab, karibu bwana. Haya, leta mic, leta mic. Haya, Harmonize, karibu nyumbani tena. Safari imekuwa vipi?
Fresh kabisa, fresh.
Tunafurahi kuona siku mingi sana hujakaribia nyumbani haswa.
Yeah.
Shughuli gani haswa ukuta nyumbani?
Fresh kabisa. I mean, I've been making an album. Yeah, so it's been well, been making an album kama unavyojua. Muziki wetu una nafasi kubwa sana kufanya vizuri outside of East Africa, so we have to really invest when it comes to production. Kwa hiyo muda mwingi sana nimekuwa niki make album, yeah, definitely.
Tumeona kuna special number kwenye album yako, maybe tuambie haswa.
Because it's going to be 20 track, 20 new music, brand new music, like the music that you never heard from me. So I'm really super excited myself.
Vile vile mwaka unakuja mwisho, nadhani sijui kama umetuandalia nini Harmonize, kwa sababu wewe ni mtu wa surprise.
Yeah, so I was making an album, as I said. Tumekuwa nikitengeneza album. Lakini kama unavyojua it's been a strong year, especially for us Tanzanians, and kama unavyojua mambo ya campaign, elections and all that, a lot of things, story nyingi tofauti tofauti. So yeah, mwaka unakaribia kuisha, but
Guys, ni Harmonize, magari ya kwake, yupo Kenya sasa hivi kama unavyoona, yupo Kenya. Harmonize ndiye amelandi sasa hivi, tuko airport, yupo Kenya Harmonize kama unavyoona magari ya kwake.
Konde wa kujaza O2 Arena.
I mean, it's not even my wishes because I know that's gonna happen. Just a matter of time. It's not even something I pressure
Wishlist yako gani Harmonize?
to be alive.
As an artist, musically wishlist?
I mean, just more blessings, man. I just wish Mungu aendelee kunibariki, niwe na upendo, mashabiki wanaonipenda nikiwa kazi zangu, coming to the shows, watu wa media mna mnanisupport as you guys do, mna vitu kibao vya kufanya, lakini nimeona kwamba for this time let's support the boy. That's more than a Grammy for me. That's more than O2 selling sold out. You understand?
Okay.
That means a lot to me because without that you can't do that also.
Sure, that's very true.
Yeah, so I'm seeing the stage number one. Hivyo vitu vya ku Grammy issue, I don't wanna be moved by results.
Sio lazima.
I just wanna clean and drop good music.
The Konde Boy.
Just wanna play my little part and the rest, inshallah.
Inshallah. Harmonize, Tembo umekamilika, una mali, una hela, una magari, una maisha. Nadhani kuna nyota tu ya mapenzi ndio bado.
No, unajua kwangu mimi sasa it's not more, sio mapenzi tena. You got I'm getting old, like I'm at 31.
So mapenzi kwangu mimi it's not emotional something anymore in life. Na tazama mapenzi kwa jicho lingine. So mapenzi au mpenzi, it's like a partner, friends to me. Friend to me, mtu ambaye can be there and represent me even if I'm not there. You understand?
Naam.
That's the real meaning of beauty or girlfriend to me right now. Kwa hiyo mambo si ya nyota, si that's some old shit.
Eh.
Yeah, it's about to have someone who can real, anaweza kukuelewa mkaelewana each other. So yeah, I know there's so many, just matter of time. Don't wanna rush, man. Like I'm looking Kenya, Uganda, Burundi. I might East African though.
Okay.
So yeah. Mambo si nyota to me, that's old material.
Ah, old, eh? Unaona kama sasa hivi upate watu ambao maybe watakukubali, wanakuheshimu, haupati wife material?
Yeah. Nah, it's not like that. Mapenzi is almost close to life to me now.
Naam.
When you get to this point, ukiwa kwenye that point in life.
Naam.
Mapenzi is not just kumpata mtu anayekupenda no. I mean, I don't know. You make me talk about love all the time. Like, I don't know.
Umetuimbia wimbo ya mapenzi jamani, mbona usiendelee?
Yeah. Right person and right time. Muda utafika. Let's universe. Let's let universe talk.
Mashabiki wako wanapata fursa kusaidia kutafuta basi, kwa sababu Kenya tunao wadada mapisi wazuri, type yako tunajua mzigo.
It's not about that. That's what I told you. That hayo ni mambo ya zamani kabisa, si mambo ya mzigo, si nini. It's more than that. You understand? It's more than that.
Bado wapo wengi Kenya, Harmonize.
Mimi ni mfanyabiashara sasa hivi, investor, so I need my girl to be very bright and awe na dream the same dream to me. Sasa hiyo huwezi kuiona kwenye bombo class. You can't just see outside because of beauty face.
Eh.
It's take a time kujuana naye and you find like, okay, that's what I've been looking. So you don't have to rush. Mpenzi wako ana judge kabisa your life kwamba anatupa ile prediction 10 years from now who you gonna be. Kwa hiyo yeah, man, let me go and sleep. Let me go sleep.
Okay, shukran sana.
Asante sana.
Asante. Wewe unaitwa?
Najua
Kaka vipi?
Wewe
Harmonize umetulia sana, kuko sawa sio? Kwema.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mungu tu
Bongo uko vipi? Bongo uko vipi Harmonize?
Sam, fresh kila kitu.
Mashabiki wanasema tu useme jambo jameni. Tamka neno Harmonize.
My album is coming.
Harmonize banja na mafans mazee.
My album, my album, my album.
Album is coming out, right?
Yeah.
Tuka gari bro.
Wewe
Unafaa uangalie bro pia wewe nyuma.
Iko ana nimeweza.
Harmonize.
Yangu tanitumia kile kinembe cha pale.
Kumbe hata sikuwa narekodi hapa. Sio.
Umetangaza utaonyesha hizi zingine.
Posh. Posh unaitwa?
Ako wapi?
Bwana begi zetu za.
Mtu ameangusha mic ya mainstream.